Mradi kama una spirit ya kufanya vizuri, huwezi kuja hapa ukakuta vibarua wamekaa kitako kama vile. Waangalieni wale vibarua sasa hivi. Sasa hivi saa ngapi? Saa 5. Vibarua wamekaa kitako, si kwamba wamechoka wale. Hawana kazi ya kufanya. Nyi waangalieni wale vibarua, ile style ya wende kwenye mradi ambao mradi una spirit wa development hasa. Huwezi kukuta vibarua wamekaa namna ile. La kwanza. Lakini wahesabuni vibarua wote walioko hapa hawazidi 21. Wote walioko hapa. Sijui kama wanafika 21 sasa hivi. Lakini kwa haraka haraka mimi nilikuwa na hesabu ile kwa haraka haraka. Lakini si zaidi ya 21. Tunazungumzia mradi wa 46 billion. Yaani kuna slow movement ya aina hii. Mheshimiwa Waziri, hapa hakuna kitu. Jamani, hapa hakuna kitu, tunamleta rais hapa. Mradi huu wa bilioni 46 ndo huu. Na maendeleo yake ndiyo haya. Wananchi wanasubiri huko nje, tunakuja kumtia aibu rais hapa. Hapa tunakuja kumtia aibu Mheshimiwa Rais, hapana kitu. Lakini kwa kweli niseme, niwe mwazi wa nafsi yangu, nafsi inanisuta. Sijafurahishwa na maendeleo ya mradi huu. Naungana na Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine ambao tumezungumza hapa, na hii ndiyo hali. Sasa mwekezaji, kama kuna jambo linakukwaza, mimi nadhani ungesema bwana, shida yangu mimi sina fedha, tukaona utaratibu mwingine. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri, nimerudi tena leo hapa kwa mara ya pili, sijaridhishwa tena na maendeleo ya mradi huu. Na mimi nitoe maelekezo, mrudi sasa wizarani, mkae na mwekezaji, aone mwekezaji kuna jambo la kulifanya haraka afanye, hawezi mmalizane naye kwa utaratibu ambao upo kisheria. Lakini leo hii wananchi hapa Kwerekwe, angalieni foleni ya watu walioko hapa wanaotaka kuja kufanya biashara hapa. Wana matumaini, wakija wakiangalia hapa progress ni hii, na hii sio spirit ya kasi ya Dr. Mwinyi, sio, hapana kitu. Mwekezaji tafadhali sana, kama umekusudia kuinvest serikalini, you must to be very serious. Uhakikishe bwana unafanya kitu, serikali ina malengo. Ukisema sisi tunaitangaza huko, tayari tunaendelea kujenga masoko. Masoko yenyewe ndo haya, tunajenga vipi hivi? Hali hii tukiendelea nayo, hii itafika Disemba ya 2025 haujamaliza mradi.